Wakati klabu ya Yanga ikiwa imezindua jengo lake kwa siku ya leo, lakini pia wakati klabu ya Yanga nikizungumzia wachezaji wakiwa wanajiandaa kwa mchezo wa kesho, ambapo kimsingi watamkaribisha Mashujaa katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mechi kama kawaida itaanza saa 1 kamili usiku, ambapo tutakutana na Yanga Sports Club, ambapo kimsingi watakutana na Mashujaa ndani ya ligi ya mabingwa. By the way, tuibukie kwa siku ya leo ambapo rasmi kabisa leo wamezindua jengo lao ambapo limezaliwa mwaka 1935 Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo kimsingi Yanga Africans imezungumza mengi kwelikweli kupitia rais wao mhandisi Engineer Saidi, na nukuu kile ambacho amezungumza. Niko hapa kukuthibitishia kwa kile ambacho amezungumza leo akiwa katika makao makuu ya Yanga Africans ambapo anapatikana mitaa pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania, wenyewe wakiwa wanajiita watoto wa mjini. Kile ambacho amezungumza na nukuu ambacho amesema: nisiwe mchoyo wa fadhila kwa mfadhili na mdhamini wetu Gharib Said Mohamed almaarufu kama GSM kwa kutupa hifadhi ya ofisi kwenye jengo lake kabla ya kufanikisha maboresho ya ofisi zetu. Mheshimiwa Gharib alisema kwa nafasi yake kwa kutuhudumia kwa miaka mitatu sasa, ni wajibu wa wananchi wa klabu hii kuhakikisha kuwa ofisi hizi za Jangwani zitaendelea kuimarika na kuwa bora kwa matumizi. Wanachama wa klabu hii wanaalikwa kuja kuhudumiwa katika ofisi hizi muda wote, alisema rais wa Young Africans Sports Club Engineer Saidi. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. By the way, rasmi wamezindua jengo lao ambapo kimsingi limekuwa ni bresti kabisa kwa siku ya leo, ambapo kimsingi wamezungumza mengi sana katika jengo la leo. Najua mmenimisi sana. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Kama bado ya subscribe, ndio wakati wako kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Wazidi sana kuwa mjini kila siku popote ulipo duniani, kwa sababu utapata habari zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa nikwambie kwamba rasmi kabisa kesho ligi kuu kwa upande wa Yanga bado inazidi kuendelea, lakini pia kinara wa club wa timu zote za ligi kuu ni Yanga Africans, ambapo kimsingi imekuwa ni baraka tele kweli kweli. By the way, tunafahamu kabisa Diarra na Aziz Ki hawakuwepo katika michezo yote hiyo, lakini pia walikuwa katika majukumu yao ya kitaifa, nikizungumzia AFCON 2023 ambapo amefanyika 2024 katika nchi ya Ivory Coast. By the way, Diarra screen protector ambaye huyu ni mlinda mlango, kimsingi yeye atarejea kwa siku ya kesho, lakini pia nikimzungumzia Stephane Aziz Ki na yeye atarejea kwa siku ya kesho, huenda tukawashuhudia wakiwa wamejaribu kukutana wenzao na kuungana katika kuhakikisha kwamba kupeperusha bendera ya Dar es Salaam Yanga Africans, kwa sababu wengi wamewamisi, wengi wamesema kwamba wapo wapi, lakini pia wamerejea rasmi kabisa. Kesho huenda tukakuta katika kikosi cha kwanza kwa ajili ya kukitumikia kikosi cha Yanga Africans ambapo kiminyana kabisa na Shujaa ya kule Kigoma. Imekuwa ni baraka tele kweli kweli kwa kile ambacho kimetokea na kimehappen this time around. Pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho kimetokea? Na tunafahamu kabisa Diarra kwa kile ambacho amekifanya ni mazuri kweli kweli. So huenda deal nyingi zimetokea, lakini pia mbali na hapo Stephane Aziz Ki huenda naye deal nyingi zimetokea za kule AFCON. Kunani tutashuhudia kesho mchezo ambapo utafanyika kimsingi saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambapo kimsingi nitakupa full update zote ambazo zinaendelea kwa siku ya kesho. Nitakupa mwanzo mwenga kile ambacho kimeendelea na nitakwambia kwamba yote ambayo tajiri kwa siku ya kesho. Mimi naitwa Presenter Rich, pengine mtazamo wako ni upi? Na chika na comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wengi, share, like na comment, zidi sana kwa mjini kila siku popote ulipo duniani.